Shughuli ya kuhesabu kura za uchaguzi wa urais inaendelea nchini Marekani baada ya vituo vya kupigia kura kufungwa Jumanne jioni kwa saa za Marekani. Kinyang'anyiro cha kuingia katika ikulu ya White House kati ya mgombea wa chama cha Republican Donald Trump na mgombea wa chama cha Democratic Kamala Harris kinaonekana kuwa kikali, huku taifa hilo likisubiri kwa hamu matokeo ya mojawapo ya uchaguzi mkali zaidi katika historia ya Marekani. Matokeo ya uchaguzi huo yataamua iwapo yatamweka madarakani Harris na kuwa mwanamke wa kwanza katika historia ya kuliongoza taifa hilo lenye nguvu duniani au kumrejesha Trump madarakani. Matokeo ya awali yanaonyesha kuwa mgombea wa chama cha Republican Donald Trump amepata kura 198 za wajumbe wa kamati maalum ya uchaguzi nchini Marekani ambayo inamchagua rais maarufu kama Electoral College, na mgombea wa chama cha Democratic Kamala Harris amepata kura 109 za Electoral College. Trump ameshinda katika majimbo ya Kentucky, Indiana, Western Virginia, Florida, Oklahoma, Tennessee, Alabama, South Carolina, Wyoming, South Dakota, Texas, Arkansas, Ohio na Nebraska. Huku Harris akishinda kwenye majimbo ya Vermont, Maryland, Connecticut, New England, Rhode Island, New York na Delaware ambako ni nyumbani mwa Rais Joe Biden. Ushindi wa Trump Florida ni wa mara ya tatu mfululizo. Mgombea wa urais wa chama cha Democratic hajawahi kushinda kwenye jimbo hilo tangu Barack Obama aliposhinda mwaka 2012. Hata hivyo, kila mgombea anahitaji kupata kura 270 za Electoral College kati ya 538 zinazohitajika ili kushinda. Katika matokeo ya kura za wananchi wa kawaida zilizohesabiwa, Harris kupata kura milioni 21,199,192 ambazo ni sawa na asilimia 46.3, na Trump kupata kura milioni 24,234,518 ambazo ni sawa na asilimia 52.6. Katika uchaguzi wa maseneta, chama cha Republican kimepata 46 na Democratic 35. Aidha, chama cha Republican kimepata wabunge 73 na Democratic wabunge 40, na kwa upande wa magavana Republican imepata 23 na Democratic 22. Nani kuibuka mshindi? Endelea kufuatilia News Update Media upate ripoti kamili ya kinachoendelea juu ya uchaguzi wa Marekani. Mimi ni Gladness Joseph.